Inaanza rasmi leo na tunategemea itakwenda mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa aweze kufuatilia vizuri discussion hii ya leo ili mpaka tutakapofika mwisho kuweza kujua jinsi gani kila mmoja amejiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kushinda. Huduma ya SimBanking kama tunavyojua inapatikana masaa 24. Kwa hiyo haina limitation ya muda, haina limitation ya location, lakini pia haina limitation ya kwamba upo ndani ya nchi au nje ya nchi. Muda wowote, wakati wowote na sehemu yoyote una uwezo wa kupata huduma hizi. Sasa kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni kampeni ya tatu mfululizo. Kwa hiyo tulianza 2022, imekuja 2023 na sasa 2024 tuna launch pia rasmi leo huduma yetu ya benki ni SimBanking. Sasa kuna maboresho ambayo wenzangu wameshatoka kuyazungumzia, nisingependa kuyarudia, lakini kuna features nyingi sana kwenye SimBanking, ikiwa ni pamoja na miamala ile ambayo huwa inajirudia mara kwa mara, una uwezo wa kuweka kama standing order. Kwa hiyo ikawa hata kama umesahau yenyewe itakukumbusha na kuweza kufanya miamala hiyo. Kwa hiyo nilikuwa tamani kwa nafasi hii jamani, wale ndugu zetu kutoka ICT Innovation, lakini timu ambayo specifically inasimamia ya digital banking, tuwapigieni makofi mengi sana kwa kuja na ufumbuzi huu. Baada ya maboresho haya kufanyika, imepelekea SimBanking app kutambuliwa kama mfumo bora wa huduma ya kidijitali za kibenki wa Afrika Mashariki katika tuzo za Consumer Choice Awards ambayo ilipatikana mwaka jana, lakini pia hata zile tuzo za Global Finance zinazotolewa Marekani tuliweza kuwa recognize kwamba SimBanking is among the best app ambayo inapatikana ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahia habari hizi njema, lakini pia inayoonyesha kwamba tuna uzoefu wa kutosha kwenye sekta hii ya kifedha na hususan kwenye mabadiliko yanayoendana na kasi ya ubadilikaji wa teknolojia. Kikubwa nafikiri kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Kwenye update ambazo zilifanyika apart from zile ambazo ndugu yangu Kibanda alikuwa anazielezea na hata James kuna moja alikuwa anaelezea kuhusiana na issue za password, lakini pia kuna Face ID. Na mimi nikutaka ujue kwamba password sio kitu cha kushare na mtu, ile namba ya siri ujiulize ile sura yako ambayo simu inatakiwa ikutambue ili iweze kulogin kwenye app yako ya SimBanking. Pia huwezi kumwazimisha mtu kwamba hebu nisaidie kulogin kwa kutumia sura yangu. Kwa hiyo tumeweza kwenda kufikia viwango hivyo ili kuendelea kuonesha msitizo kwamba hatutakiwi kushare namba ya siri. Watu wengi ambao ukisikia wana changamoto ya utumiaji na kusema haiko salama ni wale ambao watakuwa wameidilute message ya kwamba ile ni namba ya siri. Kwa hiyo ndugu zetu wameiweka very clear, na tuendelee pia kuitumia, tusishare na mtu yoyote, ili tuweze kuona kile ambacho benki ya CRDB imekusudia, basi kila mmoja wetu ana uwezo wa kukienjoy. Kwa hiyo tuna huduma ile ya lipa hapa, nazidi kuencourage kila mmoja, tukiona sehemu imeandikwa lipa hapa, tujue unahitaji kuwa na SimBanking ili uweze kupata huduma hiyo. Imeelezewa ile Tembo Virtual Cards ambayo pia inaweza kupatikana kwenye SimBanking. Kwa hiyo kuna muda uhitaji kuwa na ile physical Tembo card ndani ya SimBanking yako, una uwezo wa kuupdate na download Tembo Virtual Card alafu ukaendelea kuitumia, ambayo iko chini ya Union Pay. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja aweze kujua kwamba ana uwezo wa kupata huduma hizo na wakati wote kwamba tunalenga kurahisisha. Sasa katika kampeni hii ya benki ni SimBanking, kikubwa ambacho tunachotaka jamii yetu ya Watanzania na wale ambao wako nje ya Tanzania waweze kujua ni kwamba ajenda yetu ni moja, kuhakikisha kwamba miamala yetu tunayoifanya, wanasema huwa tunaita cashless, eh? Miamala ambayo haihusishi Pesa taslimu. Kwa hiyo tuna encourage sana miamala ambayo kama kuna huduma yoyote unailipia, ingia kwenye sim banking, mlipie mtu moja kwa moja. Kwa kufanya hivyo hautakuwa umeishika ile pesa taslimu na kufanya malipo. Kwa hiyo ni ajenda yetu kubwa ya kwanza ambayo ukiangalia kwa kufanya hivyo tunaongeza usalama zaidi wa fedha zako ambazo ungeweza kuibiwa au kuzipoteza kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo tupo kwenye cashless economy. Hiyo ndio ajenda yetu ya kwanza, kuhakikisha kwamba kila mmoja ana impress na kuhakikisha tunawaambia Watanzania wote kuhusiana na habari hizi.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.